Kigoma, swala la uhamiaji haramu nalo lipo juu kama ilivyo katika maeneo mbalimbali duniani na katika mikoa mingine Tanzania. Na swala la uhamiaji haramu katika mkoa wa Kigoma sana sana linasababishwa na ukaribu wa asilia za watu wanaoishi katika nchi hizi za jirani. Mfano nchi ya Burundi, Kongo ni nchi ambazo tunapakana nazo, lakini watu wanaoishi katika nchi ya Burundi na watu wanaoishi katika nchi ya Kongo wengi wana asili ambazo zinashabihiana na wakazi wanaoishi katika mkoa wa Kigoma. Hivyo kumekuwa na mwingiliano mkubwa ambao unasababisha watu kuingiliana na wengine wanaingia bila ya kufuata utaratibu. Kama mtakumbuka vizuri, wakati wa ufunguzi wa daftari la wapiga kura alilolifanya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa katika uwanja wa hapa Kigoma, alielekeza idara ya uhamiaji na kwa msisitizo mkubwa kwamba tuhakikishe watu hawajipenyezi na kujiandikisha ambao sio raia wa Tanzania. Na katika kipindi hicho kifupi ambacho uandikishaji au uboreshaji wa daftari ulifanyika, tuliweza kukamata watu 88 ambao walitaka kujipenyeza kuingia. Sasa katika mtazamo huo tumeendelea kuwa na doria na misako mbalimbali katika mkoa wa Kigoma na especially kupunguza wahamiaji haramu ambao wanazagaa mkoani Kigoma. Tumeendesha misako na doria maalum katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kigoma, wilaya zake pamoja na mjini, ambako tumefanya doria katika moja hadi tarehe ya leo tumeweza kukamata jumla ya watuhumiwa 926. Katika watuhumiwa waliokamatwa 926 tumekamata raia wa Burundi 706, raia wa Kongo walikuwa 115 na raia wa Rwanda ni 5, raia wa Uganda amekamatwa 1 na raia wa Tanzania wamekamatwa 99. Na hatua zilizochukuliwa baada ya kukamatwa raia hawa, hatua mbalimbali zimechukuliwa. Kuna baadhi ambao wamerejeshwa raia 390 wa nchini Burundi. Kuna raia 228 wa Burundi wamepelekwa mahakamani. Raia wa Burundi 38 walikabidhiwa idara ya huduma kwa wakimbizi na raia 11 waliachiwa huru. Raia wa Burundi 39 upelelezi unaendelea. Kwa upande wa raia wa Kongo, raia 27 waliondoshwa nchini. Na raia wa Kongo pia 16 walishtakiwa mahakamani. Raia 64 wa Kongo walikabidhiwa idara ya huduma kwa wakimbizi na raia wa Kongo 4 waliachiwa huru. Raia wa Kongo 4 wengine upelelezi unaendelea. Raia watano wa Rwanda waliyekamatwa walirejeshwa kwao pamoja na raia mmoja wa Uganda ambaye alikamatwa akarejeshwa kwao. Raia wa Tanzania 49 waliachiwa huru katika hao 99 waliokamatwa na raia 50 upelelezi unaendelea. Yeah. Kwa muktadha huo, wito wetu kwa raia wa Tanzania pamoja na raia wa kigeni. Kimsingi sisi tunapenda raia wa kigeni, wala hatuna ugomvi nao, lakini tatizo ambalo linakuwepo, raia wengi wa kigeni ambao wanakamatwa wanakuwa hawana nyaraka za kuingilia nchini kwa maana ya pasipoti au laissez-passer kama wanavyoita kwa upande wa Burundi na Kenya. Kwa hiyo wanavyoingia bila kutumia nyaraka, moja kwa moja wanakuwa ni wahamiaji haramu, na wengi ambao wanaingia nchini hawafuati njia au vipenyo rasmi ambavyo vimerasimishwa na serikali. Wengi wanapitia njia za panya. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba raia hao wa kigeni watumie kwanza, wawe na vibali ambazo ni pasipoti za kuingilia nchini, alafu pili wapite kwenye njia halali za kuingilia nchini. Na tunaendelea kutoa wito kwa raia hao wa kigeni. Kawaida sisi hapa Tanzania tuna vibali vya kufanya kazi.
Kuna vibali vya kufanya kazi za kitaalamu na pia kuna vibali vya kufanya kazi vya muda, tuseme vya muda kama vile vibarua na nini, ambao raia wengi wanaokuja wale ambao hawana utaalamu wanafanya kazi za vibarua kama katika uvuvi, kilimo, ufugaji, wale ambao wanaenda kufanya malisho ya ng'ombe, tuna vibali vyao. Kwa hiyo kwa wale wanaoingia na nyaraka au na pasipoti, wakiingia kwa uhalali, hivyo wana uwezo wa kupata hivi vibali ambavyo vibali vyenyewe kimsingi ni vya gharama ya chini. Kwa miezi mitatu wanalipa 30,000, miezi sita wanalipa 60,000. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya mtu kusema kwamba gharama zile zinawashinda. Hao wanaofanya kazi kwenye masaluni, kwenye mabaa, kwenye mahoteli ambao hawana utaalamu wanaweza kupata vibali hivi bila ya kusumbuka. Kwa hiyo wito wetu tunawaomba wafuate utaratibu, wafuate sheria bila kuvunja. Vile vile wito wetu kwa Watanzania. Kuna Watanzania ambao wanaajiri hao watu au wanawafanyisha kazi, lakini hawazingatii sheria kuwatafutia vibali. Kawaida utaratibu, mwajiri anatakiwa amtafutie mfanyakazi wake kibali ili aweze kufanya kazi na kuishi kwa uhalali. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Watanzania vile vile waweze kufuata sheria, kwa sababu unapokiuka na wewe unakuwa vile vile ni mkosaji. Unakuwa ni mkosaji, unaingia kwenye kosa la kutunza au kuweka wahamiaji haramu. Wito wetu vile vile ni kwa wananchi ni kuepuka kujihusisha na usafirishaji wa wahamiaji haramu. Ukizingatia watu wengi wanaokuja huku wanatoka nchi jirani. Kwa hiyo namna ya kupita ili waweze kufika kwenye maeneo yetu wanasaidiwa na watu, kwa sababu si rahisi mtu anayetoka Burundi akaelewa kwamba anataka kwenda Mwandiga, haifahamu. Kwa hiyo watu wengi wanajihusisha na huo usafirishaji. Kwa hiyo vile vile tunawasihi na kuwaomba wajiepushe na hayo ya. Na vile vile kwa wito wetu tunawaomba watu wa serikali za mitaa, especially wale viongozi wa chini wa vijiji, mabalozi, kutusaidia kutupa taarifa ili kuwafikia hawa watu ambao wamezagaa katika maeneo yao. Huu ni wito wetu mkubwa ambao tunataka watu watusaidie, kwa sababu ulinzi na usalama wa nchi yetu uko mikononi mwetu sote. Sisi kama maafisa uhamiaji pekee yetu hatuwezi kwenda kila mahali na hatuwezi kuwa kila mahali. Ni lazima watu wale ambao wako kwenye maeneo yale watusaidie ili tuweze kuwafikia. Kwa hali halisi tunajua rasilimali ni chache, lakini tunamshukuru Kamishna Jenerali kwa kutuwezesha kwa kiwango kikubwa na kuifanya kazi hii kufikia katika hali iliyopo. Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu sana na tunaendelea kuwasihi watu waunge juhudi hizi harakati zetu za kuhakikisha wahamiaji haramu hawazagai katika mkoa wetu wa Kigoma.